Mkuu wa Mkoa wa Mwanza CPA Amos Makalla ameeleza kuridhishwa kwake na hadhi ya soko kuu la Mwanza na kumtaka mkandarasi anayejenga soko hilo kuongeza kasi ya ujenzi usiku na mchana kuhakikisha soko hilo linakamilika ifikapo Septemba mwaka huu. Ujenzi wa soko kuu la Mwanza pamoja na mradi wa kimkakati ulioanzishwa Septemba 2019 na kushindwa kukamilika ndani ya muda uliopangwa kutokana na sababu mbalimbali, hivi sasa unatarajiwa kukamilika ifikapo Septemba mwaka huu. Mkuu wa Mkoa Makalla ametembelea na kukagua ujenzi wa soko hilo ambao amemtaka mkandarasi kuongeza kasi ya ujenzi usiku na mchana ili kuhakikisha soko hilo linakamilika ndani ya muda uliopangwa.
Kwa mkandarasi Mohamed Builders, nimeambiwa sasa mmeongezewa mara tatu, na nimemuuliza mkandarasi mshauri, ananiambia mpaka mwezi wa 9. Mfanye kazi sasa usiku na mchana. Kazi zilizobaki sio nyingi sana. Tuna ajenda kubwa ya serikali na wananchi wetu wana matumaini na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na wenyewe tukiendelea kuchelewa watakata tamaa. Kwa hiyo ratiba iliyowekwa tuizingatie, vitu vije kwa wakati, kazi iende kwa kasi, lakini mwisho soko letu likikamilika, nataka niwaahidi kwamba la kwanza, wale wote ambao wako katika kumbukumbu watapewa kipaumbele kuingia katika soko hili.
Lakini sifa na pongezi nyingi tumrejeshee Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu utakumbuka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati Mheshimiwa Rais Samia anaingia madarakani, mradi huu tulikuwa tumelipwa chini ya bilioni 3 kama sikosei, lakini leo tunapozungumza tumeweza kupata taarifa tumelipwa zaidi ya bilioni 17 na ushee. Maana yake ni kwamba iko kazi kubwa sana Mheshimiwa Rais amefanya, na dhamira yake ni njema sana kwa watu wa Mwanza, na sisi tunampongeza, tunaendelea kumuunga mkono kwa sababu hatuna shaka kukamilika kwa jengo hili itakuwa imepunguza adha kubwa sana ya wafanyabiashara.
Kati. Lakini miradi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, imekaa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi, lakini sehemu ya pili ni kwa ajili ya kutupatia sisi kama chanzo cha mapato ambacho pia kinaenda kwa ajili ya kusaidia kazi za serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Rais, Mwanza ametupendelea kwa kiasi kikubwa sana. Majiji mengine yamepata privilege, lakini Mwanza imepata privilege kubwa zaidi sana na miradi hii ya kimkakati. Lakini ofisi yako kuendelea kusababisha ujenzi wa soko hili kuwa mwepesi, kila ajenda inapofika juu ya meza yako inapohusiana na swala la ujenzi wa soko, ujenzi wa Nyegezi, imekuwa ikifanyiwa kazi mapema. Leo tunapokuwa tunasimama katika hatua ya mwisho kabisa ya ukamilishaji wa soko hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukuhakikishie kwamba maagizo yote uliyotoa sisi tutaenda kuyasimamia. Haki ambayo inapaswa itendeke kwa wananchi wetu kwenda kupata sehemu ya kufanya biashara, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutasimamia.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa huyo wa Mwanza ametembelea kituo cha mabasi cha Nyamhongolo na kusikiliza malalamiko ya usafirishaji.
Unapofika wenzako unaona tumekwenda utaratibu, tukawaambia tuwaratibu hao watu, tukawapa na vitambulisho, namna ya kuingia stendi, namna na sare, tukapanga, tumepanga nao yote hao pamoja. Lakini sijui kilitokea nini, wakaamua kukaa tena wenyewe wakabadilisha utaratibu hapa, mara vitambulisho tunatoa sisi, mara sijui nini. Hawa ni wafanyakazi wetu sisi, tunawatambua sisi. Sasa utakaposema utoe wewe kitambulisho wakati huwajui, huwezi kwa waratibu ukajua huyu anafanya kazi Nyeunge, huyu anafanya kazi Premier, huyu anafanya kazi, ndio vurugu zinazokuja hapa.
Mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Ilemela Kiomoni Kibamba amesema yuko tayari kukaa na wadau hao wa usafirishaji ili kumaliza sintofahamu iliyojitokeza.
Kabisa, yani mkuu wa mkoa akinipa kibali tubaki tuyajenge. Na mimi nikwambieni ndugu zangu, win-win situation ndio utaratibu. Tutaunda kamati ya watu 6. Watatu watatoka kwangu, watatu watatoka kwenu, na mwenyekiti atakuwa wa kwenu. Ili sasa niko pamoja, mkakae, mjifungie. Haya yote mliomwambia mkuu wa mkoa myaratibu wenyewe, mtuletee solutions, mje tukae sasa pamoja.
Mkitaka vyumba, mimi mkitaka hata ile hosteli mimi nitawapeni. Kwani kuna shida? Si msingi mapato yanaingia. Hata gereji mkitaka magari yenu bala kwanza kule sio kuzuri, kumetulia, yani gereji mkiona iko nzuri. Tuliomba nyuma. Jamani, lakini sishaomba samahani.
Ni kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu stendi hii ni ya kipekee kwa maana ya huduma zilizopo na ni tofauti pengine na stendi zingine zote. Mbali na huduma ya mabasi, tunayo huduma ya maroli kama walivyosema, lakini tunayo huduma ya hostel na huduma zingine za kibenki ambazo pengine bado hazijapata wapangaji, lakini provision ya maeneo hayo imewekwa. Kwa hiyo tunaweza kusema ni stendi ambayo katika maandalizi yake tulijipanga vizuri kuweza kuona huduma hizi zote zinaweza zikapatikana, na hata wenye mizigo wanapokuja na mizigo mingi magodauni yapo.
Hii timu nina imani kubwa kwamba kiongozi wetu, mwenyekiti wetu wa chama ana matumaini makubwa sana na nyie kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kupewa ridhaa ya kuunda serikali. Mimi niseme tu kwamba ndugu zangu, zipo kelele nyingi zinapigwa pigwa huko kwa ajili ya kudanganya wananchi kwamba Chama cha Mapinduzi kimeweza kuwauza wananchi. Haiwezekani. Chama cha Mapinduzi ndiyo kimepigania uhuru wa Mtanzania tulionao leo. Kina uzoefu wa miaka 69.
Kufuatia malalamiko hayo, mkuu wa mkoa wa MWANZA MAKALLA ameitisha kikao cha wadau wa usafirishaji wakiwemo TABOA, mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini, LATRA, kikosi cha usalama barabarani mkoa na ofisi ya mkuu wa mkoa ili kupata ufumbuzi wa changamoto zinazolalamikiwa.
Ushirikiano walioonyesha watu wa Taboa kwamba sisi tuko tayari, lakini vipo vizingiti ambavyo mkuu wa mkoa wewe kama serikali lazima pia uvishughulikie. Mimi kuleta basi langu huku sawa kwa muda fulani kuwasaidia wananchi, lakini naweza nikapata faida. LATRA wapo ni wa serikali, RTO yupo ni serikali, mkuu wa mkoa yupo ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, mkuu wa wilaya yupo. Kwa hiyo mwisho yote hivi wananchi hapa wakija wakamsimamisha rais hapa wakasema tulikuwa tunaomba magari ya kwenda kule pia yaanzie hapa, hivi mimi natosha?
Nikiripoti kutoka MWANZA ni Frederick Bolahutu, Tanzania Habari.